Jina lako. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele?
Wapi vigelegele?
Yes. Endelea tu kumchezea Bwana. Hallelujah. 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 Hebu naomba wote walioko nje tuingie ndani. Tuombe kuanza ibada yetu ya siku ya leo. Wote walioko nje naomba tuingie ndani. Wote walioko nje tuingie ndani ya Yesu. Asante Yesu. Wote walioko nje tuingie ndani. Bado sijaona washindi hapo, ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Haleluya. Hebu ruka kwa Bwana. Ruka ruka kwa Bwana. Shangilia Yesu akabariki watu inuka. Kama umekaa inuka kwenye kiti chako. Shangilia Bwana tena. Shangilia Bwana tena. Ongeza kelele yako ya shangwe. Ongeza bado bado bado. Ongeza, pigia Yesu makofi. Ongeza tena kelele. Yesu anaweza kupa ushirikiano wako. Ongeza tena bado. Haleluya, bado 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 bado. Bado bado bado, ongeza kelele. Haleluya. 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 Chapia Yesu makofi tena. Wangapi wana amani? Hebu kama una amani mpigie tena Yesu makofi miguuni. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Mimi sioni kama yanatosha hayo. Mimi sioni kama yanatosha hayo. Leo ni ya kwako peke yako. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Haleluya, watu wa Bwana. Ongeza tena watu wenye shauku na nia ya ambao wanasema siku ya leo itakuwa ni mwisho wa mapepo. Siku ya leo sitaonewa na magonjwa. Siku ya leo familia yangu inaenda kuinuka. Siku ya leo wachawi watakiona cha moto. Siku ya leo mapepo yatakimbia mahali hapa. Na wataona miracle. Na watu ambao walikuwa wanatishia maisha yako, Yesu anakwenda kushughulika nao. Maana yeye ni mfalme wa amani. Yeye amejalia, amezungukwa na uweza, amezungukwa na mamlaka, amezungukwa na utukufu. Yeye ni Mungu mwenye uweza, yeye ni Mungu mwenye uweza. Anasamehe makosa, anatakasa, anaponya wagonjwa, anaondoa nguvu za giza, anaondoa majini yote, anaondoa ushirikina wote, anaondoa magonjwa yote, yeye ni yote juu ya yote. Haleluya! Wanaosema ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wangeongeza kelele kwa Bwana. Watu ambao wanasema ya kwamba siku hizo nazo leo ni mwisho, leo ni mwisho. Waliokuwa wanazuia elimu yako leo ni mwisho. Waliokuwa wanazuia familia yenu leo ni mwisho. Roho za ulevi kwenye familia yenu leo ni mwisho. Chapie Yesu makofi. Ongeza tena haleluya, ongeza tena haleluya, ongeza tena haleluya. Wanaamini ya kwamba siku ya leo wataenda kupona, wataenda kufunguliwa, wataenda kuwekwa huru. Wangeongeza tena makofi kwa Bwana. Jesus. Nyosha mikono yako juu. Ponya watoto wako. Ikikupendeza e Bwana, okoa watu wako. Ikikupendeza e Bwana, inua watu wako. In the mighty name of Jesus.
Omega, you are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. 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 Oh, you are Yahweh. Ndio Bwana. Hey, you are Yahweh. Alpha and Omega. Unaweza, unaweza, unatosha, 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 Bwana wa mabwana, unatosha, Bwana wa mabwana. Oh, you are Yahweh.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, siku ya leo fungasha virago vyako vyote na hauna mamlaka tena na mwili wangu kwa jina la Yesu. Iwe kuna maagano, iwe kuna maagano, hayo maagano ya kichawi, ya kiganga, siku ya leo ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Nguvu za giza, nguvu za giza, siku ya leo ni mwisho. Nguvu za Freemasoni, nguvu za joka, nguvu za joka, siku ya leo ni mwisho. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karibu Yesu mahali hapa, utuhudumie, utuhudumie kwa jina la Yesu. Chapie Yesu makofi. Ongeza makofi yako kwa Bwana, haleluya. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana, haleluya. Haleluya, ongeza tena kwa Bwana. Shetani anapigwa, shetani anapigwa, ongeza tu makofi. Usishangae wanapigwa, wanapigwa, ongeza makofi, ongeza. Wanapigwa, wanapigwa, uzimu wanapigwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, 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 majeshi ya Bwana yakipiga, yakiua, majeshi, majeshi yakipiga, yakiua. Piga Yesu makofi. Mungu wetu anapiga. Haleluya, ongeza tena, ongeza tena, ongeza.
Majeshi, majeshi. Oh, hayo majeshi yakipiga, hayo majeshi yakiua, pigie Yesu makofi tena. Haleluya, haleluya. Basi siku ya leo tuna kichwa cha somo kinachosema saa ya urejesho. Hebu sema saa ya urejesho. Sema saa ya urejesho. Hakuna kukaa majeshi. Sema saa ya urejesho. Sema saa ya urejesho imefika leo. Kila nilichopoteza kinarejea, kinarejea. Hiyo nyota iliyoibiwa inarejea, inarejea. Ni saa ya urejesho.
Naomba wote mniangalie mimi huko. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mniangalie huko, achana na huyu anayefunguliwa na Bwana. Yesu asifiwe. Usigeuke nyuma, wewe niangalie mimi. Niangalie mimi. Mwache huko. Roho Mtakatifu huko nyuma, malaika wa Bwana shambulia huyo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, apigwe huko nyuma. Naomba hivyo viti mviweke vizuri. Hivyo viti naomba vipange vizuri. Rapakorobosiki rikantayamanda rabakora. Hapa ndani ninaona malaika wa Bwana amejaa hapa. Malaika wa Bwana amejaa hapa, mchapie Yesu makofi. Mpaka kule nyuma malaika wa Bwana amejaa. Malaika wa Bwana amejaa mahali hapa.
Wamejaa malaika wa Bwana mahali hapa, malaika wa vita, malaika wa adhabu, malaika wa kuponya, malaika wa kukupeleka mpaka Mungu alipokutengenezea. Hata kama wameiba nyota yako, wapo malaika wa Bwana wa msako, watafanya msako leo. Hata kama wamepeleka India, hata kama wamepeleka Uarabuni, hiyo nyota itarejea kwa damu ya Yesu. Hata kama imefichwa kule Dar es Salaam, hata kama imefichwa makaburini, hata kama imefichwa kule kuzimu, siku ya leo ni msako. Sema msako, sema msako. Kila nilichonyang'anywa leo ni msako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema saa ya urejesho, sema saa ya urejesho, saa ya urejesho na ukombozi wa malango yaliyoshikiliwa na adui, malango ya afya, malango ya elimu, malango ya uchumi, malango ya familia. Siku ya leo ni urejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku ya Jiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 5 na ule mstari wa 8, anasema waliwachagua miungu mipya, ndipo kukawa na vita malangoni. Walichagua miungu mipya. Waamuzi mlango wa 5 mstari ule wa 8, walichagua miungu mipya, ndipo kukawa na vita malangoni. Kuna watu wako hapa, wazazi wenu walichagua miungu mingine, mkawa na vita kwenye malango ya elimu zenu, kukawa na vita kwenye malango ya familia yenu, kukawa na vita katika familia yenu, kwa sababu mlipelekwa kwa waganga, walichagua miungu ya kiganga, na kwa sababu walichagua miungu ya kiganga, kukawa na vita malangoni. Acha leo Yesu akakupiganie kwa jina la Yesu. Acha Yesu akakupiganie, akakupiganie vita ya malangoni. Hebu wanaoamini wamchapie Yesu makofi. Endelea kumshangilia Yesu. Mungu anafungua vita, hiyo vita kwenye malango. Unaumwa kila wakati, huo ugonjwa wa tumbo, huo ugonjwa wa tumbo ni vita kwenye malango. Kwa jina la Yesu, hiyo vita, hiyo vita, magonjwa ya tumbo, haraka, pepo mliokaa kwenye matumbo, pepo, pepo, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Pepo uliokamata tumbo la uzazi, huyo hapo, huyo hapo, mwingine uko wapi? Rapa papa ya manda, rapa tumbo, tumbo la uzazi, umekamata siku zake, umekamata siku zake. Wewe pepo uko wapi? Uliokamata siku za huyo msichana, aone siku zake. Rapa, moto, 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 achia hayo malango ya uzazi, achia malango, achia malango. Roho Mtakatifu, pita, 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 hiyo vita kwenye malango ya uzao, kwenye malango ya uzao, kwenye malango ya uzao, wanapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vita kwenye uzao, vita kwenye uzao, vinaachia, vinaachia, vinaachia. Hebu wainue mwanga tumbo, shika tumbo lako. Kama una shida ya tumbo, shika tumbo lako. Rapa tu. Funika macho, usigeuke, achana na hayo yako. Funika macho yako, usinitazame. Najua wako wengi na yapo mapepo mmejikausha, mmejikausha. Na hesabu mpaka saba. Malaika wa Bwana katakata. Moja, hutakaa, hutakaa. Wewe unaoniletea maumivu kwenye tumbo, hutakaa, hutakaa. Moja, ndio, ndio. Nakwambia pepo, hata ujifiche vipi, hata uwe umevaa silaha gani, hata uwe umevaa silaha gani, lazima uachie. Na kuona umejificha kwenye utumbo, rapa kwenye ovari zake, achia kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye mishipa ya damu. Moja, unaachia, unaachia, unaachia. Hutakaa, yamejaa hapa, yamejaa hapa. Roho Mtakatifu, dhihirisha, dhihirisha nguvu zako, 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 dhihirisha nguvu zako. Power. Rapa korapa seke. Rapa. Pepo aliyojificha ndani yake. Toka haraka, toka haraka, toka, toka haraka. Ndio, ndio, ndio. Wanaachia, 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 wanaachia. Karapa korapa seke. Rike kerepesaka. Sema saa ya urejesho
Ya akili zangu, ya akili zangu, ya akili zangu.
Saa ya urejesho wa akili zangu, ya akili zangu. Wachawi wote mlioshikilia
Akili zangu, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho,
Shika kichwa chako kwa nyuma. Kile kisoko. Kile kisoko. Haya. Haya. Moja. Hizo akili ziachiwe. Mapepo yote yanayokaa kwenye vichwa yanayoleta maumivu wakati wa karibu na mitihani. Ndio. Ndio. Karibu na mitihani wanaumwa vichwa. Umekamata. Funika macho yako, usisikilize mtu, jisikilize. Rapako. Wakati wa mtihani mnawaletea maumivu ya kichwa. Mnaiba akili. Mnaiba akili. Roho Mtakatifu, kamata wote. Kamata wote. Kamata wote. Kamata wote, usiache hata mmoja. Pepo, kamata kichwa. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Roho Mtakatifu, moto wake. Moto wake hapa. Moto wake hapa sasa. Moto wake, moto wake, moto wake. Moto wake, moto wake, moto wake, moto. Moto, moto, achia, achia, achia. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Ndio, mtaachia. Mtaachia. Anasoma huyu. Anasoma huyu. Anasoma. Anasoma. Rapako. Anasoma. Atasoma huyo katika jina la Yesu. Ni kweli mmemhangaisha hata mitihani yake. Mlimhangaisha sana rapako na kujaribu kumsaulisha. Roho za kusahau. Roho za kusahau zilizotumwa juu yako, kichawi, kichawi, kwa jina la Yesu nazikamata, ninazichoma moto, ziungue moto. Zinapigwa, zinapigwa hizo roho zinazoiba akili, zinazoiba akili kichawi, zinazoiba akili kichawi. Wapo wanafunzi ambao wametumwa kuiba akili za wenzao, kuiba akili za wenzao, kupeleka kwa bibi zao. Kwa damu ya Yesu Kristo nakamata, nakamata kila aliyeibiwa akili yake irejee sasa, irejee kutoka makaburini, kutoka kwenye mapango. Haya, haraka, kimbia, kimbia haraka, kimbia haraka. Hizo sio roho za kusahau, umetupiwa roho za kusahau, unasoma unasahau. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, nguvu za giza, toka haraka, toka haraka, toka haraka.
Anasoma huyo. Anasoma huyo. Anasoma huyo. Anasoma huyo. Na huyo dada anaenda kupata kazi kwa damu ya Yesu. Huyo dada anaenda kupata kazi kwa damu ya Yesu.
Hiyo milango ya kazi iliyofungwa, hiyo milango ya kazi iliyofungwa, enyi mapepo ya kule Sumbawanga, mapepo ya Sumbawanga, kwa jina la Yesu Kristo, na kule Zanzibar, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, milango ya kazi ya huyo dada inafunguka sasa, inafunguka sasa kwa jina la Yesu.
Ndio. Hao watoto wanasoma. Hao watoto wanasoma. Wanasoma. Sema ninasoma katika jina la Yesu. Kwa nguvu
sema ninasoma kwa jina la Yesu. Sitaishia njiani kwa jina la Yesu. Sema sitaishia njiani kwa jina la Yesu. Sitafeli kwa jina la Yesu. Hata wafanye uganga wa namna gani, nitavuka kwa damu ya Yesu. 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 Hata watoe sadaka, hata wachinje na kafara, hata waende kwa waganga, hata watambikie. Sema ninavuka kwa jina la Yesu. Sema ninavuka kwa jina la Yesu. Sema ninavuka kwa jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi mengi mengi, mshangilie Bwana. Shangilie Bwana, washindi wako wapi?
Endelea tu kumshangilia Bwana washindi. Endelea tu kumshangilia Bwana washindi. Ay, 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 ay. Mwambie mwenzako ndo tumeanza. Mwambie mwenzako ndo tumeanza. Mwambie hata maombi hatujaanza kuomba. Mwambie hatujaanza kuomba. Hebu mchapie Yesu makofi tena, ambao Bwana anaondolea adui malangoni mwenu. Oh, mshangilie Yesu.
Tena na tena, watakaokuja kwenye malango ya elimu yako watapigwa kwa jina la Yesu. Wanaotaka usisome watakuona una degree, watakuona na kazi njema, watakuona umebarikiwa na Bwana. Wanaosema huyu msichana atasoma ataharibikiwa, wataharibikiwa wao kwa jina la Yesu. Wanaosema huyu kijana ataharibikiwa, wataharibikiwa wao kwa jina la Yesu. Lakini wewe Bwana Mungu atakuinua, lakini Bwana atakutetea, lakini Bwana atakuwa pamoja na wewe. Sijaona bado washindi hapa ambao wangerukaruka kwa Bwana, wangeshangilia kwa huyo Yesu mwanaume ambaye anabadilisha maisha yao, ambaye ataponya maisha yao, ambaye analeta njia mpya ndani yao, ambaye anaokoa maisha yao. Yesu anaitwa mwana wa Mungu aliye hai, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, alikufa msalabani kwa ajili yako. Ni kweli wachawi wapo, lakini hawatakuweza. Ni kweli waganga wapo, lakini hawatakuweza. Ni kweli shetani yupo, watu wanashangaa, lakini naamini katika kelele kuna watu watavuka hapa, kuna watu watakombolewa hapa, kuna watu wataona mkono wa Bwana hapa. Aya ya washindi wako wapi? Washindi tena nauliza, wako wapi watu ambao wanasema Bwana ni Mwokozi na kiongozi wa maisha yao, ambaye wamempokea ndani ya mioyo yao na Yesu anaishi ndani yao, wanatembea na Yesu, wanakula na Yesu, wanaongea na Yesu, wanaruka na Yesu, wakilogwa Yesu yuko nao, wakiendewa kwa waganga Yesu yuko kwa ajili yao. Yesu anafanyika msaada kwao, hata kama wamekataliwa kwao, wanaenda kukubalika tena. Hata kama walidharauliwa, hautadharauliwa tena. Chapie Yesu makofi, ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bado bado, yani hapa shaki bado. Ay, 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 ay. Yesu ni mzuri. Mimi nampenda Yesu, mpigie makofi. Amenitoa mbali, mpigie Yesu makofi. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Ukimpokea mwanaume Yesu anabadilisha maisha yako. Ukimpokea mwanaume Yesu hautalogeka. Ukimpokea mwanaume Yesu anabadilisha maisha yako, anakutoa chini, anakuketisha na wakuu. Wakati watu wanakudharau, wanakuona mtu wa kawaida, utamiliki kwa jina la Yesu. Utatawala malango ya adui zako, utatawala kwenye masomo yako. Hata kama umefaulu kwa ufaulu mdogo, lakini Mungu atakuinua kwa jina la Yesu, kwa sababu anatumia vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Usikate tamaa na hiyo 3 uliyoipata, usikate tamaa na hiyo 4 ya 30 uliyopata. Mungu atakuinua kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hiyo ndogo ulionayo ambao watu wanakudharau nao, lakini utafika viwango vya juu, kwa sababu Mungu wetu ni wa juu. Yeye anaenda utukufu baada ya utukufu, glory after glory, glory after glory. Say amen in the name of Jesus. Say amen in the name of Jesus. The Jesus will glorify you. The Jesus will lift you up. The Jesus will bless you. The Jesus will show you the way. The Jesus will bless you because they have the glory of the power than in the darkness, of the power than the darkness. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. The blessed money. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. The Jesus will change your life. The Jesus will show you the way. The Jesus will destroy all the demons spirit. The Jesus will destroy all the obstacle in front of you. Will show you the way. Will bless you. Will show you the way. Just shout and say hallelujah. Say hallelujah. Sema hallelujah. Sema hallelujah. Sema urejesho. Sema urejesho wa elimu yangu, wa afya yangu, wa familia yangu, kwa jina la Yesu.
Nyimbo ya kusifu moja. Karabasiaka. Ripo sakataya manda.
Mlango wa 16 mstari wa pili wa 9. Wakorintho wa kwanza Mlango wa 16 mstari wa 9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi
wanipingao.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana.
Sema wa kufaa sana. Na wako wengi, sema wako wengi wanipingao. Acha Yesu akakusaidie katika jina la Yesu.
Nasema tena, acha Yesu akakusaidie kwa jina la Yesu. Ninajua wanakutumia mapepo ili usifanikiwe. Ninajua wanakutumia mapepo ili usisome. Ninajua wanakutumia mapepo ili usimiliki. Lakini hata kama wakupinge, mlango wako utakuwa wazi na unaenda kufanikiwa. Mapepo yanakimbia, uchawi unaharibiwa, uganga unapigwa, washirikina wanalaguliwa. Pigia Yesu makofi, maana anaenda kukuokoa. Hata kama wanakupinga kwenye elimu yako ni wengi, hata kama ni wazazi wako, Mungu ataingilia kati kwa jina la Yesu. Hata kama ni ndugu zako, Mungu ataingilia kati kwa jina la Yesu. Hata iwe ni walimu wako wanakuambia una akili, Mungu ataingilia kati kwa jina la Yesu. Mungu ataenda kukufanikisha hata kama wakupinge.
Sema ninatoboa kwa jina la Yesu.
Sema nitatoboa maisha kwa jina la Yesu. Sema ninatoboa maisha kwa jina la Yesu. Sema ninavuka kwa jina la Yesu.
Haijalishi wingi wa watu wanaokupinga. Haijalishi wamekutumia mapepo. Haijalishi wamekufanyia uganga na uchawi. Haijalishi wamekufanyia ushirikina. Mungu anaenda kukuokoa katika jina la Yesu.
Mungu anaenda kukuokoa katika jina la Yesu. Huo mlango wa kufaa acha ukafae kwako katika jina la Yesu. Huo mlango wa elimu Mungu aliofungua kwenye maisha yako, acha ukafae kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Wanaosema ya kwamba hutafika, wanaosema kwamba hutasoma, oh, utasoma kwa jina la Yesu. Oh, unafanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Jesus.
Kama ulipochanganyikiwa mapepo yote,
Mambo yachanganyikiwa, changanyikiwa, changanyikiwa.
Kama sogeza hapa. Naomba muunge mstari vizuri. Malaika wa Bwana msaidie. Malaika wa Bwana saidia, vuta huku kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana
leta hapa kwa jina la Yesu. Moja, kamata malaika wa Bwana, vuta hapa. Piga chini kwa damu ya Yesu. Piga chini kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, kamata wote. Malaika wa Bwana, panda wote kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, roho za shetani kwa jina la Yesu.
Ndio. Shika mikono tu, shika mikono. Sema nageuza kuwa moto. Nyie mlioshikana mikono, sema nageuka kuwa moto. Sema nageuka kuwa moto. Sema nageuka kuwa ukuta wa moto. Sema nageuka kuwa ukuta wa moto.
Rapato, kila mahali moto, kila mahali moto, kila mahali moto. Watu wake, watu wake, pepo kimbia, toka haraka, toka kwenye maisha yako, toka haraka, toka, toka, toka haraka. Nguvu za giza, nguvu za giza, ukuta wa moto, ukuta wa moto, ukuta wa moto, pigwa wote, pigwa wote, wanapigwa, wanapigwa, pigwa wote, kamata, leta hapa, kamata.
Geuka ukuta wa moto. Uwe ukuta wa moto, vuta huyu huku. Naomba wengine waombaji waongezeke hapa. Naomba wale wa Yudomu hapa, mama njoo. Wa Yudomu naomba mje hapa. Naomba mje haraka. Yes. Wewe, alo, waliotoka Yudomu naomba mje hapa. Tunaelewana hapo? Mama njoo. Wa moto usiopitika. Uwe ukuta wa moto usiopitika. Uwe ukuta wa moto usiopitika. Karapako, malaika wa Bwana kamata huyo. Kamata huyo kwa jina la Yesu. Mwache tu huko huko, mwache huko ashughulikiwe na Bwana.
Malaika wa Bwana popote mlipogawanyika.
Naomba mkae hivi, naomba mkae hivi. Watu pisha hapa katikati, pisha hapa katikati. Sio nataka kucheza na mimi. Karabashakatarabaseke. Naomba tukae hivi. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa pakiwa njia hapa. Shika hivi, unganisha kule. Rapakorobosekedere bogora. Rapakorobosekedere
Malaika wa Bwana, chapa fimbo wote kwa damu ya Yesu. Chapa fimbo, chapa fimbo, chapa fimbo, wapigwe, wapigwe wote. Hapo mlangoni, hapo mlangoni. Malaika wa Bwana uliokaa mlangoni, chapa fimbo, leta huku. Chapa fimbo, kimbiza huku. Chapa fimbo hapo mlangoni. Moto wake hapo mlangoni, moto wake hapo mlangoni. Malaika wa Bwana leta hapa. Malaika wa Bwana leta hapa. Wachapwe moto, chapa moto, moto kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, paka raka, paka raka, paka raka, paka raka, paka mapepo, paka, paka, pepo.
Sogeza huyu. Malaika wa Bwana uliokaa kule, chapa fimbo huyu, leta hapa. Leta hapa huyo. Rapa korobosiki. Rapa korobosiki. Leta huko kabisa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wengine rapa korobosiki. Hebu unganisha hapa. Yesu asifiwe. Mapepo yote naamuru sasa kuchanganyikiwa. Mapepo yote yachanganyikiwe. Mapepo yote yachanganyikiwa. Mapepo yote yachanganyikiwa.
Mapepo yote changanyikiwa, hata kama kuna aliyekaa huko ana pepo ndani yake, changanyikiwa,
Asipite huko, asipite huko, rudisha huko.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, changanyikiwa wote, changanyikiwa, haya, changanyikiwa wote, changanyikiwa, wapigwa kwa damu ya Yesu, wapigwa, changanyikiwa wote, changanyikiwa wote, changanyikiwa wote, wapigwa achia, pigwa achia, pigwa achia wote. Hizo akili zenu ziwaruke, hizo akili za kipepo nazichanganya, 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 wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Achia maisha yao. Rapa korobosiki.
Ripo saka.
Na usirudi tena.
Toka na usirudi tena. Toka na usirudi tena. Toka ndani yake. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Haraka. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaita moto mahali hapa, moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaita moto, moto ulao ukale kila kitu cha adui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kile kilicho cha adui kinaungua moto, kinaungua moto, kinaungua moto. Hawana namna wanaweza kujizuia, vinaungua, vinaungua. Yes, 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 vinaungua, vinaungua. Naona vikiungua, ninaona vikiungua. Madhabahu za kahaba, madhabahu za kahaba zilizoshikilia maisha yako, madhabahu za ukahaba, madhabahu za kahaba zilizoshikilia maisha yako zinaachia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ya kahaba iliyoshikilia maisha yako, inayotaka kuharibu kusudi la Mungu ndani ya maisha yako, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya umalaya iliyokaa ndani yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu inaachia, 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 inaachia roho za Freemasoni, roho za Freemasoni, Freemasoni, satanistic, kwa damu ya Yesu zinaachia, zinaachia nguvu za Freemasoni, nguvu za Freemasoni, nguvu za Freemasoni zilizokamata maisha yako zinaachia, zinaachia, zinaachia nguvu za bahari, nguvu za bahari, nguvu ya baharini, nguvu ya baharini, mapepo ya baharini yaliyokamata maisha yako kwa damu ya Yesu yanaachia, yanaachia, yanaachia mapepo ya baharini, mapepo ya baharini, mapepo ya baharini yaliyokamata hatima maisha yako, yanayofuatilia maisha yako katikati ya bahari, inawasha moto hicho kikao cha kichawi kilichokaliwa baharini, baharini, kwenye mito, hicho kikao nalipua kuzimu.
Yesu asifiwe. Hebu tulie, naomba tutulie wote. Zima huo mziki. Sogeza huyu hapa, alafu muunge hapa mjaze. Sogeza huyu huko. Shetani huwezi cheza na sisi katika jina la Yesu. Tunaye Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeziumba mbingu na nchi. Unganisha hapo, unganisha hapo. Rapakoria busiki. Sikia nikwambie, Biblia inasema kwamba mtu ukiri kwa kinywa hata kupokea wokovu. Neno la Mungu ni sheria. Neno la Mungu ni sheria. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu iliyomwagika katika nchi na Yesu Kristo aliyeshuka kuzimu akamnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu, tunaenda kuzimu. Ninaenda kuzimu. Ninaenda kuzimu. Sasa kuzimu, kwa sababu mmewashikilia watu hawa kuzimu, vita, vita inaenda kuanza kuzimu, na mahali ambapo shetani yupo kunapotea, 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 kunapotea. Mungu uliniita kwa jina langu, uliniita, uliniita kwa ajili ya kazi kama hii, kwa ajili ya kuokoa watu wako. Basi kwa mamlaka hiyo ulioweka ndani yangu, ambao hata sijaweza kuifikia wala kuitambua bado rapa, ila naamini umeweka katika jina la Yesu, kuzimu kote na popote vinapofanyika vikao vya kichawi, vikao vya kimalikia wa kuzimu, malikia wa kuzimu. Sasa kuzimu
Waka moto. Kuzimu waka moto. Kuzimu iwake moto. Kuzimu iwake moto. Kuzimu iwake moto. Kuzimu iwake moto. Nasema kuzimu waka moto. Nasema kuzimu waka moto. Tapika watu wote. Tapika watu walioshikilia. Wewe kuzimu umemeza watu hai kama kuzimu. Wewe kuzimu unameza watu. Haya, tapika wote. Ewe kuzimu moto. Hilo shimo la kuzimu moto unashuka kutoka mbinguni. Malaika mwenye uwezo juu ya moto. Malaika mwenye uwezo juu ya moto. Shusha moto kuzimu. Shusha moto kuzimu. Alipo shetani, alipo shetani na wanae na malaika zake na mpinga Kristo wote, moto, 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 moto na wachawi wote na vilinge vya kichawi, hivyo madhabahu, hizo madhabahu za giza, hivyo vikao vyote vilivyokaliwa chini ya huo mbuyu, chini ya huo mbuyu, chini ya huo mbuyu, rapako rabasaka rekoko rabasaka, huo mbuyu unakauka, huo mbuyu unakauka, huo mbuyu mnaoabudu, huo mbuyu mnaofanya ibada, huo mbuyu unakauka, huo mbuyu unakauka, huo mbuyu unakauka. Haya makaburi yanayeyuka, haya makaburi yanapasuka, napasua. Kuzimu inawaka moto tena, inawaka moto tena. Moja, pili. Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya kuzimu inawaka moto. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, niko ambaye niko. Sante Roho Mtakatifu, Holy Spirit. Raka karabaseke karabasana rapaka karabaseke karaka karabasana rapaka kurubuseke karaka karabasana rapaka kurubuseke tirimanda raka karabaseka raka karabasana raka karabasana rabakora rapapa barabasana rabakori amanda rabakoko rikika karabasana raka karabaseke taramanda raka karasante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu. Kuzimu yote inateketea siku ya leo. Ni kiama cha moto, ni kiama cha moto, ni kiama cha moto, ni kiama cha moto, ni kiama cha moto. Kuzimu yote inawaka moto, kuzimu yote inawaka moto. Na shetani, na shetani wao changanya wote. Hakuna wa kuzuia moto, hakuna wa kuzuia moto, hakuna wa kuzuia moto. Hata hizo ishara za kichawi, hata hizo ishara za Freemason haziwezi zuia, haziwezi zuia, haziwezi zuia. Huu ni moto wa ajabu, unateketeza. Ni moto ulao unakula majini, unakula manyoka, unakula mafisi, unakula hiyo mitego ya kuzimu, inakula hiyo mitego, hizo fimbo za kiganga, huo uchawi kutoka Sumbawanga, kutoka Nigeria, kutoka kule South Africa, kutoka kule India, huo uchawi unaharibiwa, huo uchawi unaharibiwa kwa jina la Yesu.
Huwezi. Niache, niache, niache.
Aha. Mnataka vita? Mnataka vita sio?
Mwalimu, mbona unatufuatilia?
Mnataka vita sio?
Tuache.
Mnataka vita sio? Samali hapa.
Hawezi.
Wakuu wote, wakuu wote, wakuu wote wa kichawi, wakuu wote wa mloa, wakuu wa anga, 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 kwa damu ya Yesu kamata malaika wa Bwana.
Niacheni bwana.
Malaika wa Bwana kamata wote, kamata wajue kwamba tunaye Mungu aliye hai. Wachawi wote walioko Mlowa, wakuu wa wachawi, kamata wote wanaokimbia na ungo, kamata wanaokimbia na fisi, kamata wanaokimbia baharini, kamata wanaokimbilia kwenye mwezi, kamata, piga wote,
Angusha, leta wote hapa.
Malaika wa Bwana, kata kata hiyo miguu yao, kata kata miguu yao, ponda ponda miguu yao. Tunafungua na macho yao waone, tunafungua na macho yao waone. Huo uchawi wa bibi yako unaungua moto, huo uchawi wa babu yako unaungua moto, unaungua moto kwa damu ya Yesu. Ungua sasa, ungua sasa, uganga, uchawi, ushirikina unaungua. Wakuu wa waganga, wakuu wa giza, wakuu wa giza, wakuu wa giza, wakuu wa giza, wakuu wa giza wanapigwa, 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 wanapigwa kwa damu ya Yesu, wanapigwa kwa damu ya Yesu, wanapigwa kwa damu ya Yesu, wanaharibiwa kabisa, wanaharibiwa kabisa, wanaharibiwa kabisa. Yes.
Haya, waangalie wakuu wenu wako wapi? Wako wapi? Wakuu Hizo madhabahu pote mnapofanya ibada panawaka moto, na hiyo miungu yote inaungua.
Hapana. Huwezi. Huwezi.
Nini? Hakuna. Watasoma watoto wangu wote. Rapakorubusu.
Tutafeli. Tumeenda.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 12, Mungu atafanya hukumu kwa miungu yote iliyoshikilia maisha yako. Mungu leo anafanya miungu, anafanya hukumu na miungu, anafanya hukumu na miungu yenu yote, na miungu yenu yote, na miungu yenu yote, na miungu.
Hapana. Naomba mrudishe
Anafanya vita sasa hivi.
Malkia.
1, 2, 3, mwisho 7. Hiyo miungu tuone kama inasimama. Mungu uliye hai, Mungu wa miungu, Mungu wa miungu, Mungu tunakutukuza. Sema tunakutukuza, sema tunakutukuza Mungu wetu, tunakutukuza Mungu wetu. Wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe umesema utahukumu miungu. Nyamaza. Sasa miungu yote inahukumiwa, miungu yote inahukumiwa, miungu yote inahukumiwa. Na hapo mahali mnapofanya ibada panapotea, panaungua moto.
Hapana. Hapana. Panabaki pale pale ila malkia yetu tu. Sijui malkia wapi?
Haya, sasa
Mrudishe malkia basi.
1 panaungua, 2, 3, mwisho 7, 4, 5, 6.
Hapana. Hapana. Huwezi. Hapana. Hapana.
Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Hakuna kinachobaki, hakuna kinachobaki Mlowa, hakuna kinachobaki, hakuna kinachobaki. Oh, hilo hekalu linaungua, hilo hekalu linaungua saba, hilo hekalu linaungua. Hizo ibada za kichawi mnazofanya makaburini, mnazofanya kwenye huo mbuyu, kwa damu ya Yesu, kwenye hayo mapango yanalipuliwa kwa moto, yanalipuliwa kwa moto, yanalipuliwa kwa moto. Kule kuna hiyo kisima pale, kuna ule mto pale, kuna ule katikati ya ule mto, katikati ya ule mto, hiyo kilinge cha kichawi kinaungua, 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 kinaungua. Huo mti unateketea, huo mti unang'olewa, unang'olewa. Ninang'oa maashera yao, ninang'oa hiyo maashera, ninang'oa hiyo miti, ninang'oa kwa damu ya Yesu, ninang'oa kwa damu ya Yesu. Na hayo mafuvu ya watu wa kale, hayo mafuvu ambayo ni miungu yenu, hiyo mafuvu yaungue moto. Nachoma moto yote, nachoma moto kwa damu ya Yesu, nachoma moto miungu yote ya Kigogo, miungu yote ya Kigogo, miungu yote ya Kigogo, haya ihukumiwe kwa damu ya Yesu. Inahukumiwa miungu ya Kigogo, inaachia maisha yako, inaachia uchumi, inaachia uchumi. Paka uchawi haraka
Unavyochoma sisi tutakuwa tunasali wapi?
kanisani.
Umeshawahi kuona nani anaingia kanisani?
Kimya. Raba koria busiki.
Hapana.
Unaongea kama nani?
Hapana, samehe.
Unaongea kama nani?
Hapana.
Nguvu za Mungu ziwe juu yako. Malaika wa Bwana kwa dharau alionyesha, chapwe fimbo.
Hapana.
Chapa fimbo za migongo, chapa fimbo mgongo, chapa fimbo. Ongeza fimbo kwenye huo mgongo. Hiyo dharau, chapa fimbo malaika wa Bwana. Chapa fimbo. Kila kenye mwili kitapiga magoti mbele ya Bwana na kukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kila kiumbe kitakiri mbele za Bwana ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu, na sio shetani na sio miungu. Chapa fimbo wote, chapa fimbo wote mpaka waelewe. Chapa fimbo wote mpaka waelewe. Chapa fimbo ya kwamba waelewe kwamba wa kuabudiwa ni Yesu Kristo, wa kuabudiwa ni Yesu Kristo, anayestahili ni Yesu, anayestahili ni Yesu, kwa jina la Yesu.
Umetuweza. Tunaondoka.
Watoto watasoma katika jina la Yesu.
Hapana. Haiwezekani.
Rabashakatayamanda. Mungu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Si utaondoka, tutarudi tu.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Malaika wa Bwana, chapa huyo kiherehere kwa damu ya Yesu.
Hapana.
Chapa fimbo kwa damu ya Yesu.
Hapana.
Chapa, ongeza fimbo za moto, bado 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 kwa Bwana. Chapa fimbo, chapa fimbo. Nikiondoka Yesu anabaki hapa. Chapa fimbo, chapa fimbo mpaka leo kwa jina la Yesu. Mungu fungue binti huyu kwa damu ya Yesu. Nenda kafanikiwe, kafanikiwe kwa damu ya Yesu. Rapakoria busiki,
Afanikiwe aende wapi?
rapakoria busiki, karabashanda rabakoria manta.
Eti afanikiwe.
Yesu, katika damu ya Yesu,
Nachekesha.
katika damu ya Yesu. Malaika wa Bwana mwenye uwezo juu ya jiwe la kusagia, ponda hiyo miguu yao,
Hapana.
ponda hiyo miguu yao, ponda hiyo miguu yao.
Hapana. Hapana.
Asante kwa damu ya Yesu, ponda hiyo miguu,
Hapana.
asije akarudi tena hapa. Ponda hiyo miguu moja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nachekesha. Ukitoa mguu tunaingia.
Karabasheketerebusandarabakoria
Siliunguze. Hapana.
rakokorobosikitaramanta indarabakoria basakatarabasi
Hapana. Siniache basi.
rakokoroboshandarabako. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakomesha uchawi Mlowa kwa jina la Yesu. Iwe ni wa kununua, iwe ni wa kurithi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uchawi uharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja nenda mbele za Bwana, haribu kila uganga na uchawi. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana kila mmoja. Ni wakati wako sasa, ni wakati wako, usishangae. Ni wakati wako, achia mikono, achia mikono, kila mtu aombe kwa uhuru. Mungu, achieni tu, achieni. Kila mtu aombe, omba. Komesha uchawi mahali hapa, komesha uchawi mahali hapa, komesha mateso mahali hapa. Endelea tu kuomba, ita moto mahali hapa, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto kila moja, ita moto kila moja, ita moto kwenye mkesha. Mungu akafungue maisha ya watoto wake, Mungu akafungue maisha ya watu wake. Endelea kuita moto tu, endelea kuita, endelea kuita. Mungu anafungua, Mungu anashangaza, Mungu anakomesha mapepo, Mungu anakomboa. Endelea tu kuita. Karapapapakora, oroposeketereposaka, karabashanarabakomba, omba, omba, usinyamaze, haupo salama, haupo salama. Ita moto lao, ita moto lao. Sema napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu malangoni. Yesu akafanya hukumu na miungu yote, Yesu akafanya hukumu na miungu yote. Rakakarabaseke. Endelea tu kuomba, endelea kuomba. Yes. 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 Something will happen. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, bado kuna watu wanashangaa. Wewe omba tu, usimwangalie mtu, usimwangalie mtu, lia na Bwana, lia na Bwana, lia na Bwana. Ukisikia kupiga magoti, piga kwa Bwana. Karabasharabakora, mandarabasaka, rabakorabaseke, terebosaya, rakatarabakora, mandarabasaya, karabakoroboseke, terebosaya, rakakaramandaya, narabakora, rababoya, ramandaya, mandarabakora, oriamandaya, narakasaya, manda. Roho Mtakatifu anashuka mahali hapa, Roho Mtakatifu anashuka mahali hapa, Roho Mtakatifu anashuka mahali hapa. Unajazwa nguvu za Bwana, unajazwa uwezo wa Bwana, unajazwa kipawa cha Bwana, unajazwa kipawa. Hizo karama, hiyo karama, hiyo karama inarejea, inatangaza urejesho vipawa, inarejesha vipawa, karama, karama, karama zilizoibiwa zinarejea,
Omba kwa hasira, omba kwa hasira, watu wanakamata, watu wanaibiwa akili zao. Omba kwa hasira.
Ni kweli walikutesa, lakini simama sasa. Omba kwa hasira, omba kwa hasira, omba kwa hasira, omba kwa hasira. Piga wachawi na waganga wanaotesa maisha yako, wapige kweli kweli, usiwache. Wapige, kuna watu wanashangaa. Shambulia, piga kwa damu ya Yesu. Wapige, ukisikia kupiga magoti piga, ukisikia kupiga magoti piga. Shambulia, shambulia. Wamekamata maisha yako, wanakurudisha nyuma kila wakati. Ulikuwa unatakiwa kipawa chako kiongezeke, lakini kipawa wamekamata. Lakini siku ya leo neema iko hapa, lakini siku ya leo neema iko hapa. Neema ya Bwana iko mahali hapa. Unapokea uweza, unapokea uweza, unapokea uweza, unapokea uweza, unapokea uweza. Arapa kurabasaka, urabasaka, raba kuramaka, urabasaka, raba kuramaka. Kuna watu wanakombolewa hapa, kuna watu wanakombolewa vipawa, vipawa vinainuka, karama inainuka, hiyo karama ya uimbaji, hiyo karama ya uimbaji uliouliwa ndani yako, hiyo karama ya kuona kwenye ulimwengu wa roho iliyoibiwa, hiyo karama ya kuona kwenye ulimwengu wa roho inarejea sasa kwa damu ya Yesu. Walikuziba macho usije ukaona, walikuziba macho usije ukafanikiwa, lakini siku ya leo neema ya Bwana inapita, neema ya Bwana inapita, inakufungua, inakuponya, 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 inakuponya. Kuna watu wanashangaa, kuna watu wanashangaa, unashangaa wakati unaona watu wameteswa, unashangaa wakati unaona watu wanateswa na nguvu za giza. Endelea kuomba, usishangae, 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 usishangae.
Mmoja zunguka kunaomba, zunguka kunaomba. Lakini naona watu wakisimama upande mmoja. Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti kwa Bwana. Piga magoti yako tu kwa Bwana.
Umeng'ang'ana kwenye mishipa ya hewa, umeng'ang'ana kwenye mishipa ya hewa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo likamata kifua, unamletea magonjwa ya kifua, karibu na mitihani, karibu na mitihani, karibu na mitihani, ili kumwondolea utulivu, ili asisome. Umekaa kwenye kifua, huo mshale, huo mshale, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Huo mshale kwenye kifua, huo mshale kwenye kifua, huo mshale kwenye kifua, ninaung'oa sasa, ninaung'oa sasa, ninaung'oa sasa, ninaung'oa sasa, ninaung'oa, ninaung'oa. Pepo ulokamata kifua, unaleta magonjwa ya kifua karibu na mitihani, karibu na mitihani, unamletea magonjwa ya kifua, hiyo mishale ya magonjwa, hiyo mishale ya magonjwa, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, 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 ng'oka.
Yes, wanapona, wanapona. Liite jina la Yesu, liite jina la Yesu. Ndio, wanapona. Shetani hawezi kukaa, shetani hawezi kukaa, atajidai tu, lakini hutakaa. Oh,
Utajidai lakini hautakaa, hautakaa kwenye huu moto, hautakaa kwenye huu moto.
Sasa ninatangaza kwa jina la Yesu, moto ushuke hapa, moto ushuke kwa kila mwenye mwili, kila mwenye mwili moto
Juu yake, kila mwenye mwili moto ushuke juu yake, ndio unashuka huo moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu unajaza watu, Achia haraka, achia haraka, achia haraka. Tapika vyote kwa jina la Yesu. Tapika vyote. Toka mavyakula ya kipepo uliokamata tumbo lake. Toka haraka, toka haraka, toka haraka, moto wake, moto wake kwenye tumbo. Achia, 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 toka haraka kwa jina.
Yeyuka, yeyuka, yeyuka. Hivyo vyakula vya kimaagano, maagano ya kichawi, maagano, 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 maagano ya kuachia. Toka haraka. Maagano yote, maagano ya vyakula, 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 toka haraka. Maagano ya vyakula, hayo maagano tunayavunja, hayo maagano tunayavunja. Hivyo vyakula tunayeyusha, unavyokula kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, tunayeyusha kwa damu ya Yesu, tunayeyusha kwa damu ya Yesu, tunayeyusha kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, kafunguliwe kwa damu ya Yesu. Na vyakula vyovyote vinapopita kwa kinywa chako, vinapopita kwa kinywa chako, nina Na saba. Tutakapotamka ya saba, kila kitu kitaisha, mambo yote yatakuwa yameisha. Uchawi wa kila namna, uganga wa kila namna utakuwa umemalizika.